Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji katika kipindi chetu Tumshukuru Mungu kwa pamoja kwa kusoma na kulitafakari neno la Mungu kutoka katika Injili ya Luka sura 17 aya 7 hadi aya ya 10. Wakati ule Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Je, hatamwambia, nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie, hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya yaliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Neno la Bwana. Yesu katika mafundisho yake daima ametumia mifano ambayo inahusu uhusiano wetu sisi wanadamu wa maisha ya kila siku. Yesu anaongea juu ya uhusiano wa mtu na mtumishi wake. Mtumishi anaitwa mtumishi kwa sababu anatoa huduma, anatumikia, na hivyo ni wajibu wake kutumikia. Na huyu mwingine pengine anaitwa bwana kwa sababu ana haki ya kutumikiwa, lakini anao wajibu wa kumlipa yule anayemtumikia. Kama ambavyo mtumishi ana wajibu wa kutumikia, basi na huyu bwana ana wajibu wa kumlipa huyu mtumishi haki yake. Sasa Yesu anatueleza jinsi gani ambavyo sisi wanadamu tunavyotakiwa kujiona mbele ya wenzetu. Haijalishi mimi ni tajiri, haijalishi mimi ni maskini, haijalishi mimi ni mwenye cheo kikubwa au kidogo, au mimi ni mtumishi. Inachojalisha kwamba yupo mtu mbele yangu. Yule anayeitwa mtumishi, au hapa Yesu ametumia neno mtumwa, ananipa mimi huduma. Mimi niliye mtumishi natoa huduma kwa huyu mtu ambaye yupo mbele yangu. Huduma yangu haijalishi ni aina gani, maadamu inaitwa huduma, haipunguzi au haiongezi utu wangu. Utu, kipimo cha utu kipo katika mahusiano ya kuheshimiana, ya kuthaminiana. Na kwa kweli kuheshimu utu wa mtu mwingine ni kielezo cha mtu mwenye akili timamu. Mtu mwenye akili timamu ataheshimu utu wa mtu mwingine, haijalishi huyu mtu ni maskini au tajiri, ni mtumishi au ni mkubwa wake wa kazi. Kwa hiyo hapa Yesu anataka kutuambia hivi. Bahati mbaya katika mahusiano yetu sisi wanadamu tunaangalia zaidi mwenye nacho, tukamuona kwamba pengine ana maana, ana thamani zaidi kuliko yule asiye nacho. Sasa huyu mwenye nacho anaona ni haki yake kuhudumiwa bila kuangalia pia sio tu haki za yule mtumishi, bali pia utu wa yule mtumishi. Kwamba kuna mambo mengine ambayo mtu yanamfanya aone kabisa kwamba huyu pamoja na kwamba ninamlipa, lakini bado ni mtu, na hivyo anahitaji hata kupumzika, anahitaji kuheshimika, anahitaji kuthaminiwa. Huduma yake anayonipa tayari ni jambo linaloonyesha pia umakini wake na upendo wake kwangu, haijalishi kwamba eti ninamlipa mshahara. Ndio maana Yesu mwishoni anasema kila mmoja ajihesabu kwamba mimi ni mtumishi ambaye ninafanya tu kile ninachotakiwa kukifanya, sio kwa sababu ya faida au kwa sababu kinaniongezea utu wangu, na niseme kwamba mimi sina faida, nimefanya tu kile ambacho nimetakiwa kufanya. Katika maana hiyo Yesu anasema kwamba huduma yoyote anayotoa mtu ina thamani kubwa kwa yule anayeipokea, na yule anayetoa anaona ni heshima kubwa kutoa ile huduma bila kujali kwamba kwa sababu analipwa. Ndugu zangu, uhusiano wetu sisi, kati yetu sisi wanadamu, lazima uwe ni uhusiano wa heshima, kwamba huduma anayotoa mtu iheshimike. Mtu Anayefanya jambo lolote lililo jema, hata kama ni haki yake kulifanya au ni wajibu wake kulifanya, heshima yake inabaki pale pale. Yesu hapa anaongea juu ya kile ambacho kinaonyesha jinsi sisi wanadamu tunavyosahau kwamba Mungu ametuumba wote sawa, na kwa bahati nzuri ametupatia karama zilizo tofauti tofauti. Hizi utofauti wa karama ni utajiri wa Mungu na unaeleza jinsi ambavyo tunaweza kutegemezana. Karama yangu mimi inawafaa wengine, karama za wengine zinanifaa mimi, nafasi nilionayo mimi inawafaa wengine, na nafasi walionayo wao inanifaa mimi. Kila mmoja anamhitaji mwingine. Kwa hivyo heshima kati yetu inabaki pale pale, na kila mmoja ajione kwamba kwa huduma yoyote anayotoa, awe tajiri au maskini, aone kwamba yeye ni mtumwa asiye na faida na anafanya kile anachotakiwa kufanya, kwamba asiwepo mtu anayeona kwamba bila yeye wengine pengine watakosa kuishi kile ambacho yeye anaamini wataishi. Kumbe Mungu amempa kila mmoja wetu nafasi ya kuwa kitu fulani kwa ajili ya mwingine, na hakuna mtu aliye wa lazima katika maisha ya mwingine, kwa sababu Mungu mwenyewe ndiye aliyepanga kila kitu katika ukamilifu wake. Kila mmoja ajione kwamba ana wajibu wa kumtumikia mwingine na ana haki pia ya kutumikiwa na wengine, ili utu wetu ubaki katika thamani yake, kwa sababu thamani ya utu wetu imewekwa na Mungu mwenyewe. Thamani ya utu wetu haiwekwi na aina ya kazi tunayofanya au kipato tulichonacho, bali Mungu ameiweka thamani ya utu wetu yeye mwenyewe, na lazima.